Karibu msikilizaji, tuendelee na simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina Double Marry, hii ikiwa ni sehemu ya 4. Katika sehemu ya 3 kwa tumeishia pale ambapo binti Amy alikuwa ameingia katika hoteli mara baada ya kuona pikipiki ya mpenzi wake Ken nje ya hoteli hiyo. Alivyoulizia mhudumu akamwambia, nadhani kwamba alikuwa ameulizia chumba kwenda kupumzika kule juu. Asante dada, na samahani kwa usumbufu. Karibu. Mhudumu alimjibu na kuendelea na shughuli zake. Ken alisikia namna ambavyo alikuwa ameuliziwa na ripoti aliyokuwa amepewa mpenzi huyo. Haraka sana kama ameondoka kabla hajaonwa, lakini akawa ameshachelewa. Cha mtu chake bwana. Amy alipogeuka tu na kuona mgongo wa mwanaume huyo mpenziwe anayempenda sana, akamgundua. Kenny alimuita, ikabidi asimame bila hata kugeuka nyuma. Toba, nimeonekana. Alitoa macho akiwa amesimama kama sanamu na Amy akawa ameanza kumkimbilia mbio mbio. Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 4 simulizi Double Marry iliyotungwa na mtaalamu Elia Gwaeje na kusimuliwa na mimi Director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Kwa kutulia, simulizi yetu tamu kweli kweli hapa, naendelea kujuza kilichojiri. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, download Android application inayoitwa SMX app iko pale Play Store. WhatsApp ni 0677062012. Ukija pale kama unatumia iPhone naipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuendelee na sehemu ya 4 kujua nini kilijili katika simulizi hii. Kisha nuka hapa. Yaani akiniona huyu mwanamke itakuwa ni balaa. Mwendo wa kujificha tu hapa. Ken aliongea mwenyewe anaongoza njia kwa mwendo haraka haraka bila kugeuka nyuma ili mpenzi huyo asimuone. Akakunja kona na kujibanza mahali. Upande wa pili wa hoteli hiyo hiyo wenye maeneo ya kuchezea draft, pool table na michezo mingine mingine midogo midogo, ikiwemo kamari, kukiwa kuna msongamano wa wateja pamoja na wahudumu. Ken amekwenda wapi hapa? Na mbona kusema wakati nilipomuita? Ni yeye ama sio yeye? Hapana, siwezi kukosea. Siwezi kukosea na kumfananisha, ni yeye kabisa mwenyewe. Na kwa nini pikipiki yake iko pale? Bado lazima tu nimtafute, lazima nimpate leo. Ngoja nikaulizie pale mapokezi. Aliongea na kugeuka kurejea nyuma tena. Ops, nashukuru aisee. Kinarusha pumzi na kutoka nyuma ya friji moja alikuwa amejibanza baada ya Amy mpenziwe kugeuza kurudi alipokuwa ametoka. Akaanza kurudi kurejea chumbani alipokuwa amemwacha Mariana. Moja kwa moja kaenda mpaka mapokezi na reception. Habari yako dada? Alimsalimia mwanadada wa mapokezi. Salama, karibu sana dadangu, nikusaidie nini? Nilikuwa nataka niulize, kuna mteja mmoja anaitwa Kenny kwenye hii hoteli leo amechukua chumba. Nasema dada, haturuhusiwi kutoa taarifa za binafsi za mteja wetu. Hoteli yetu inajali sana faragha na usalama wao. Nikusaidie kitu kingine kipi na tafadhali? Nisaidie mdogo wangu, nataka nijue tu kama yupo hapa, maana nina wasiwasi sana kwa sababu pikipiki yake nimeiona pale kwenye parking, isije ikawa kuna mtu ambaye kamuibia. Oh, basi sawa. Jina lake hili hapa. Yupo kwenye hoteli yetu, amechukua chumba mpaka kesho asubuhi. Kuna jambo jingine labda nikusaidie? Naomba umpigie simu mwambie kwamba kuna mtu anataka kuonana naye. Tafadhali sana. Samahani, kwanza wewe ni nani yake? Mimi ni mkewe, mwambie kwamba mkewe Amy. Basi kama ni mkewe lazima utakuwa na namba zake, ungempigia tu mwenyewe kwenye simu yako. Apatikane labda atakuwa amepatwa na tatizo. Samahani, siwezi kukusaidia tena. Karibu kwa ajili ya huduma nyingine kama utahitaji. Nisaidie mdogo wangu tafadhali sana. Chukulia kwamba wewe ndiye ambaye ungelikuwa ni mkewe. Hebu vaa viatu vyangu basi, lazima tu atakuwa na mwanamke ndani. Na mimi nipo kazini, nafuata sheria za kazi. Ukiendelea kunisumbua hapa nitaita askari wa kutoe. Waweza kwenda tafadhali. Sababu mdogo wangu, wala usinitie askari, naenda. Amy akawa ameondoka taratibu huku akiwa ameshika mikono kichwani, aligeuka geuka tu nyuma kiunyonge kama atamuona tena Kenny. Wakati huo Kenny mwenyewe alikuwa ameingia chumbani haraka haraka huku akiwa na hema kweli kweli. Kulikoni jamani? Ulikuwa unakimbia? Amy, uwe, kafanyaje tena? Amekuja. Amekuja kufanyaje tena? Kajuje kama tuko hapa? Hata sijui yani. Amekuona? Kwa bahati nzuri hajaniona, ila angeniona lingekuwa ni baraise. Hatari, sijui hata ungemweleza nini yani. Hapa tusubiri tu nyama choma tule tuondoke hapa, sipameni tena hapa. Ken aliongea na kukaa kitako kitandani. Mariana akainuka kwenye kochi na safaluka amekaa na kwenda kumkalia mapajani. Tulia, usipate wasiwasi eti kisa tu Amy. Mimi nitajua ni namna ya kuweza kudili naye. Mariana alimjibu. Ken akageuka kumtazama taratibu, midomo yake imesogeleana karibu na kugusana. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kubadilishana mate denda kati ya wao ili hao. Upande mwingine Alfredi alikuwa anajiandaa ili atoke nyumbani na muda huo huo akampigia simu na dada Mariana, lakini simu ikaita tu bila hata kupokelewa mpaka ikawa imekata. Mariana, kwa nini nifanyie hivi? Nimekosea nini kikubwa? Alijiuliza mwenyewe akiwa ameshika simu huku akiwa amesimama mbele ya kioo cha kabati akiwa anafunga vizuri vifungo vya shati lake. Mlango wa chumbani ukafunguliwa haraka haraka, akawa ameweka simu yake mfukoni kabla mgeni huyo ambaye alikuwa ni mkewe hajaingia chumbani. Suzana akaingia na kusimama akiwa anamtazama mumewe.
Wow, umependeza sana mume wangu. Asante Suzy. Safari wapi tena mpaka kupendeza hivyo? Kwenye mizunguko tu. Una appointment na mtu nini? Wala sina. Nimekuambia kwamba kwenye mizunguko yangu tu. Oh, nilizani labda una appointment na yule. Nani? Alfred kama amemuuliza mke wake huko akiwa anamgeukia kwa hasira sana. Mwanamke huyo alimsogelea taratibu na kuanza kumfunga vyema tai yake shingoni huku mumewe akiwa amemkazia macho. Jamani, nani kama sio Mariana? Suzanne alijibu mumewe akamkamata mikono na kuitoa. Mnaweza kunaweza kugombana gombana tena kukwazana kwazana tu kila wakati. Kwa nini masuala ya Mariana si yalishakwisha? Na si nilikuwa nimekuomba msamaha. Kwa nini unapenda sana kufukua fukua makaburi? Unapenda sana niongeongee tu, sio? Unatamani tugombane ndo unajisikia raha. Hamna mume wangu, wala sio hivyo. Ila kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Kitu gani? Subiri. Akatoa simu yake na kumsogezea, akamwonyesha picha za Mariana alizokuwa amempiga akiwa na mwanaume mwingine hotelini. Wakilishana na kunyweshana vinywaji, wakionekanika hapo kwenye mahaba mazito sana. Kwa hiyo unanipa hizo picha ili weje? Nikasirike? Hebu nipishe huko. Alfred akampita mkewe kwa hasira kwa kimgonga begani na kuondoka akimwacha mwanamke huyo peke yake chumbani, kasimama akiwa anamshangaa. Nimekuonyesha kama kusudi ili tuumie moyo na ujue kwamba unachepuka na malaya tu huko. Suzana akatabasamu na kuirudisha simu yake ndani ya pochi handbag yake. Wakati Alfred alitoka nje akiwa hajafunga shati vizuri, akaingia ndani ya gari lake akaliwasha na kuliondoa kwa kasi sana limanusura mgonge mlinzi alikuwa anamfungulia geti ambaye aliluka kumkwepa. Alipoendesha gari mita kadhaa kutoka ilipo nyumba yake ya kifahari na mkewe, akalisimamisha na kwa kufunga breki za ghafla sana. I hate you Mariana, I hate you, akamaanisha kwamba nakuchukia Mariana, nakuchukia. Aliongea kwa hisia kali sana akiwa anaupiga piga usukani na kujikuta akiwa anapiga honi kwa fujo. Upande mwingine jioni aliingia na Merina alikuwa anaishi kwa mchungaji karibu na kanisa, alikuwa ni wa kwanza kufika kwa ajili ya mazoezi ya kwaya. Alipoingia akaanza kufanya usafi kisha akawa amekaa kuwasubiri vijana wengine akiwemo William ambaye ndiye alikuwa ni wa pili kuingia kanisani baada ya Merina. Kijana huyo mpiga kinanda alifika pale na kukaa kwenye benchi kisha akamkuta mtu akiwa amekaa bila hata kumwangalia. Akataka kukaa pembeni ili amsalimie, lakini alipokuwa amegundua kwamba ni Melina akasita kukaa kwenye benchi hilo na kutafuta mahali pengine pa kukaa huku wakiwa wanatizamana. Wakiwa wawili tu ndani ya kanisa, Merina ambaye alitabasamu alipomwona William, ghafla tabasamu lake likapotea baada ya kumwona mwanamume huyo akimkwepa. Akasimama na kumfuata taratibu mpaka pale alipokuwa amekaa kijana huyo akiwa busy anachezea simu yake kiganjani. William, naendeleaje? Vizuri, alijibu kwa mkato. Umeruhusiwa saa ngapi? Jana. Oh, nashukuru kukuona mzima wa afya. Sawa. William akamjibu kwa mkato. Merina aligeuka kinyonge na kule alipokuwa amekaa. Kwa nini William yupo vile? Nimemkosea nini mimi? Akajiuliza mwenyewe akiwa anakosa majibu. Mary, ni wewe? Sauti kasikika kwenye mlango mkuu wa kuingilia kanisani. Akageuka alipokuwa ameitwa na William naye akatazama mlangoni kumwona aliyemwita msichana huyo. Dr. John. Merina alishikwa na butwa. Huyu daktari kaja kufanya nini tena hapa? Ina maana kwamba wameitana? William alikuwa ameshikwa na hasira pale pale alipokuwa amekaa. William alijikuta akisimama kwa hasira kutokana na kumwona daktari huyo hapo kanisani, akijua huenda alikuwa amewasiliana na Merina na amemuita. Akataka kuwafuata lakini akajishtukia na kukaa tena kwenye benchi. Wakati huo Merina mwenyewe alisimama kwa mshangao huku akiwa hatarajia kumuona kijana huyo daktari kanisani ambaye alikuwa amekutana naye hospitali. Merina, umefuata nini hapa? Hapa ni kanisani kwetu, nikuulize wewe umekujaje kujaje hapa tena jioni? Ah, kumbe unasali hapa. Basi mchungaji wa hapa kanisani ni mjomba wangu mimi na nimehamishiwa huku kikazi juzi tu. Hivyo jana ulivyoniona nimekuja kuripoti kwanza, alafu Jumatatu naanza kazi. Sasa tumekubaliana na mjomba ambaye amenizuia kwamba nisikae hotelini, ameniita nikae tu kwake mpaka hapo nitakapopata nyumba ya kupanga. Oh, kumbe mchungaji ni mjomba wako. Wao, sikujua. Karibu. Hakuna ratiba gani leo? Mbona upo kanisani saa hizi, kuna ibada au? Hapana, hakuna ibada ila kuna mazoezi tu ya kwaya. Merina alimjibu huku akiwa anashikana mikono akisalimiana. William alitazama pembeni kinachoendelea. Oh, mazoezi ya kwaya, kumbe unaimba. Wow, nice. Na mimi nitaimba leo nione. Karibu sana kwenye kwaya. Asante sana Mary. Dr. Johnson alijibu huku akikaa kwenye benchi pamoja. Hivi kwa nini napata shida kwa ajili ya Merina? William, hebu acha ujinga. William alijisemea mwenyewe huku akiwa anajipiga piga kifua. Kitendo cha Dr. Johnson kuwa karibu na Merina kilizidi kumkera. Akajikuta akiwa anakosa amani, na muda huo vijana wa kwaya wengine walikuwa wanaingia kanisani kwa ajili ya mazoezi ya kwaya jioni hiyo. Willy aliitwa na msichana mmoja hivi lakini hakusikia. Macho yake yote alikuwa kwa Merina ambaye alikuwa akiongea na Dr. Johnson. Willy, sina kuita jamani. Aliitwa tena akageuka. Oh, Penina. Alishtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo yaliyokuwa na mkabili. Unawaza nini maana na kuita hata usikii?
Jamani wewe upo mbali, unamwangalia nani labda? Hamna, kuna jambo tu ambalo nilikuwa nalitafakari hapa. Sawa, njoo basi upige kinanda tu, kuna nyimbo yangu hapa nataka nijifunze kidogo tu kabla ya kuanza kwaya. Sawa. Alitikia kama ameinuka taratibu na kuongozana na msichana huyo mpaka kwenye kinanda. Alikaa na msichana huyo kama amesimama pembeni yake na kumshika mabegani akiwa anaanza kuimba huku William akiwa anampigia kinanda. Merina, vipi? Unajishughulisha na nini sasa hivi? Dr. Johnson akamuuliza msichana huyo ambaye alishindwa kumjibu akiwa anamtizama William kule alipokuwa kwenye kinanda na yule msichana. Kwa nini namwangalia sana? Hanihusu anaendelea kule. Alijiambia mwenyewe kimoyomoyo akiwa hana habari kama alikuwa anaitwa na Dr. Johnson. Mary, unanisikia? Aliulizwa. Oh, nakusikia dokta. Au kuna mtu ambaye unamtazama kule? Hamna, simtazami mtu yote yule. Oh, sawa. Uliulizaje kwani? Basi sio lazima sana. Vipi, mbona hukunitafuta na namba zangu za simu? Nilikuwa nimekupa tena business card kabisa. Sina simu, iliharibika tu, iliingia kwenye maji. Oh, pole sana, sikujua hilo. Asante. Sasa unatumia nini kwenye kuwasiliana? Hamna, situmii chochote kile kwa sasa hivi. Okay, haina shida. Dr. Johnson akawa ametikisa kichwa na wakati huo akawa wanakwaya wote walifika pale kanisani. Twende basi tukaimbe dokta. Si ulisema kwamba utaimba kwenye kwaya leo? Hamna, nenda tu bwana. Mimi na kwaya wapi na wapi Merina? Nilikuwa tunakutania. Sawa, baadaye. Merina alimjibu akiwa anaondoka taratibu huku macho ya daktari huyo akiwa anamsindikiza. Wow Merina, hatimaye tumekutana tena kwa mara nyingine. Na mimi sasa hivi nina nafasi nzuri sana ya kufanya jambo kwa ajili yako. Daktari akajisemea kimoyomoyo wake anatikisa kichwa chake wakati William naye akiwa anamtizama Merina alipokuwa anakuja kwenye kwaya, huku akimtizama Dr. Johnson namna alivyokuwa akimtizama msichana huyo, giza likiwa limeingia tayari. Basi bwana, kulikucha mapema asubuhi, mwanadada Mariana alikuwa ni wa kwanza kuamka, akaoga na kuanza kujiandaa, huku Ken mpenzi wa rafiki yake Amy akiwa bado anauchapa usingizi kitandani. Amka tuondoke. Mbona mapema sana Mary? Saa 4 saa hizi? Saa 4? Mwanamke alishuka kitandani na kukimbilia shati lake haraka sana ili avae. Wekeni, wogi. Nitachelewa. Leo ni siku yangu ya interview. Daise, yani kuna ofisi nimeitwa sasa. Mbona hukuniamsha mapema Mary aisee? Wekeni, sasa mimi uliniambia kama una interview. Alafu kaoge sasa, na purukushani za jana usiku zote tunataka uende tu hivyo hivyo. Nitachelewa, twende tu maana interview ni saa 2. Daise, hata sijui imekuwaje kwaje mpaka nikasahau. Nitakosa kazi hivi hivi yani. Hapo ulipo ushachelewa tayari. Interview saa 2 na saa hizi saa 4. Twende Mariana, twende. Ngoja basi nichukue chupa yangu hapa ya whisky nitaenda kunywa nyumbani. Twende basi, tunachelewa Mariana. Yaani hiyo chupa ya whisky si uiache tu jamani. Niache Kenny. Kuniharakisha hiyo vipi? Yaani haraka yako wewe ndio unipelekeshe mpaka mimi nyo. Basi samani baby, niombe tu. Kenny ilibidi sawe mpole na Mariana akafanya kile alichokuwa anakitaka ukifanya. Na ndipo wawili hao wakawa wametoka pamoja kwenye chumba hicho cha hotelini. Wakati walipokuwa akipita mgawani, huku Mariana akiwa amemshika mkono mwanadada huyo ambaye mkononi alikuwa na chupa ya kilevi cha kizungu ya whisky. Akina mama sita walikuwa hapo kwenye meza moja wakiwa na kikao chao cha kwenye vikoba vyao huko. Jamani, yule si Mariana yule wa kanisani, yule binti mwimba kwaya yule, au namfananisha? Mmoja aliwaambia wenzake watano, wote wakageuka na kumtazama msichana huyo aliyekuwa ameshikwa na mwanaume kiunoni akitembea kimahaba kweli kweli huku akiwa na chupa ya kilevi. Mungu wangu, ndio yeye mwenyewe jamani, jamani, jamani. Akaka binti kutuimbia kwaya kote kule na kujifanya kuombaomba vile, kumbe ndo kapo hivi. Kaka ni kafupi, mapaja yote nje, mgongo wazi, mwanaume kamshika kiuno na mapombe. Jamani, jamani, jamani. Hebu tuwaombee mabinti zetu jamani, kwa kweli. Mama mwingine akawa ameongea huku anajishika kichwa, wote wakiwa hawaamini walichokuwa wanakiona. Alafu kana alipita kama hajatuona vile. Yaani hakuna kumuogopa yeye wala yule mwanaume wake. We Merina, Merina. Mmoja alikuwa ameita kwa ukali, Merina kageuka yeye pamoja na Kenny wakawatizama akina mamao sita ambao wote waliwakunjia sura. Vipi, wanakufahamu? Kenny alimuuliza. Labda mimi siwafahamu. Kawasikilize basi. Wananichelewesha, twende zetu bana. Mariana alikataa kurudi. We Merina, sisi tunakuita sisi unajifanya kwamba usikia au? Mama mwingine kama ameongea, msichana huyo akageuka tena na kusimama. Samani, si tu Merina, mimi naitwa Mariana. Mna shida gani? Tuna shida gani kivipi? Wewe unaitwa Mariana, sijui Merina, sisi hiyo haituhusu. Ndio mambo gani ambayo unayafanya ajabu ajabu? Wewe si mwimba kwaya kanisani wewe? Keni akina mama wanaongea kuhusu nini? Mbona mimi siwaelewi? Usipoelewa mimi nitawaelewa. Ninyi akina mama nisikilizeni. Kama mmenifananisha basi nitazameni vizuri. Mimi nimekaa kuimba kwaya mimi.
Hivi nilivyo kwa mnavyoniona kweli nimekaa mwimba kwaya? Aligeuka kaonyesha mgongo wake alivyokuwa amevaa wazi kabisa. Mungu wangu, toba. Bwana Yesu. Wote walipiga mayowe na kujishika vichwa kwa masikitiko makubwa sana. Kula chuma hicho. Yaani wewe binti mwimba kwaya unasema sisi hutufahamu? Sisi mama zako kanisani wewe. Kwa sababu ya huyu mwanaume ndio unajifanya kwamba hautuoni na huna habari na sisi, au kwa sababu tu tumekufuma kwenye anga zako eti? Mama mmoja kama ameongea, wenzake wakatikisa vichwa kumuunga mkono. Mnanikera tu hapo kwenye kuniita mwimba kwaya. Mimi na kuimba kwaya wapi na wapi nyie? Hebu nithaminisheni kwanza basi. Niende kanisani nimekosa nini mimi kwenye haya maisha? Hebu tuheshimiane basi. Nikiwa na umri kama wewe nakaribia kufa ndo nitaenda kanisani ili niende mbinguni. Aliwajibu kwa kiwageuzia mgongo ili wamuone vizuri alivyokuwa amevaa gauni la mgongo wazi. La haula, uwe kweli kuna mabinti wapo kanisani kama mawakala wa shetani. Wanavaa ngozi ya kondoo kumbe ndani ni chui, wanataka kuwaua vijana wetu. Jamani, jamani, jamani. Uwe. Wakina mama walizidi kupigwa na butwaa kutokana na majibu mazito aliyopewa na msichana huyo. Watondoke Keni. Yaani hawa mama wanazidi kunitia hasira. Nisije nikawatukana hapa nikaonekanika sina adabu. Alimshika mwanaume huyo mkono akawa ameondoka taratibu, wakiwaacha akina mamao bado wapo wamesimama wakiwa wanawatizama kwa mshangao mkubwa sana uliokuwa umechanganyikana na masikitiko. Wala mama, mbona kama vile wanakufahamu kweli kama wanavyodai mpaka jina lako wamelitaja? Kenny alimuuliza. Mimi mbona siwafahamu, na kuhusu jina langu siitwi Merina, naitwa Mariana. Oh sawa, lakini sio amekosea kidogo tu. Au sikute unanificha kumbe mwanakwaya kweli? Kenny akaongea. Mariana akasimama na kumkazia macho. Naona umechoka kuzungumza na mimi Kenny. Kila mtu angepita njia yake ingependeza zaidi. Hapana, ni utani tu. Utaniwe na wewe jamani. Uwaga sipendi ujinga ujinga siku zote nakwambia. Mimi sio Emi ujue. Basi aishe mama, twenzetu tuka. Mary, jifiche. Kenny aliongea kwa akiwa anamshika mkono mwanadada huyo na kumsukumia nyuma yake. Kuna nini tena kwani Kenny? Tazama kule. Alimuonyesha, wakamwona Emi anaingia kwenye mgahawa huo kwa mbali, naye akawa amewaona. Ameshaniona. Yaani kazi ipo leo. Hajatoa nageukia kuondoka. Alimwambia, na muda huo huo Emi akawa amewaona, lakini Mariana alikuwa ameshageuka na kumpa kisogo kisha akawa ameondoka zake. Emi akaanza kuwafuata kwa mwendo wa haraka sana na kukutana uso kwa uso na mpenzi wake Kenny. Mariana naye akawahi kuondoka kabla hajaonwa. Emi akakutana uso kwa uso na mpenzi wake Kenny. Oh baby, vipi? Unafanya nini hapa? Ah, unaniuliza mimi badala ya mimi ndo nikuulize ulikuwa unafanya nini hapa hotelini na nani tangu jana usiku? Na yule mwanamke niliyekuwa naye hapa amenikwepa na kutoroka alipokuwa ameona mimi ni nani? Ah, wewe ndio kuniambia kwamba ulikuwa umepanga kukutana na nani hapa Emi? Sio kawaida yako kuja hotelini sasa leo nimekukamata. Mwanaume gani ambaye ulikuwa umekuja kuona naye hapa? Na kabla Kenny hajamalizia sentence yake akashtukia kitandikwa kofi zito ambalo lilimwingia kisawasawa na kuwafanya wateja wengine na wahudumu wa mgahawa huo wageuke kuwatizama. Kula chuma hicho. Wakati mwanadada mrembo Mariana alikuwa yuko upande wa pili wa hoteli akipungia mkono bodaboda ili aisimamisha, lakini kabla hajasimama gari ndogo ilikuwa imekuja na kusimama mbele yake na kuiwahi bodaboda hiyo. Kioo cha dirishani na upande wa dereva wa gari ilikuwa imefunguliwa na akaonekana Alfred ndani. Ingia ndani ya gari, alimwambia mwanadada huyo ambaye aliingia ndani ya gari. Bebe, umetokea wapi? Aliongea akiwa anataka kumbusu mwanaume huyo ambaye alizuia kwa mkono wake shavuni asibusiwe. Nikuulize, wewe ulikuwa unafanya nini huku hotelini? Nilikuja kuonana na rafiki yangu tu. Oh, wa kike au wa kiume? Wa kike jamani, wa kiume ndo anilete huku. Oh, kumbe na huyu wa kwenye picha nani labda? Akamwonyesha kwenye simu picha zake akiwa na mwanaume wanalishana na kunyweshana. Mariana akatoa macho akiwa haamini alichokuwa anakiona baada ya kuonyesha picha zake hiyo. Upande mwingine kanisani, zoezi la usafi lilikuwa likiendelea. Vijana kila mtu alikuwa anawajibika, akiwemo Merina ambaye alikuwa akifagia uwanja na William akiwa na fyekeo pembeni yake, huku wakiwa wanaangaliana kwa machare. William alikuwa anamtazama msichana huyo wakati amegeukia kwingine, na Melina naye alipokuwa anageuka William aligeuza uso na kujifanya yuko busy na kazi yake. Na ndipo msichana huyo alipokuwa ametumia muda huo huo naye kumwangalia. William alipogeuza uso tu haraka, naye Melina akawa amegeukia pembeni na kujifanya busy na kazi yake ya kufagia. Ndio mchezo ambao alikuwa anafanyana hapo wa kuoteana. Lakini safari kila mmoja alipogeuka alikutana uso kwa uso na mwenzie, na ndipo William alipoona mguu wa Merina chini ukitaka kukanyaga mwiba mkubwa sana kwenye majani, mwenyewe akiwa hana habari. Akaruka kama mshale na kwenda kuwahi mguu wa msichana huyo kabla hajakanyaga mwiba. Merina akashtukia tu ameshikwa mguu na kuona mwiba huo ambao ulikuwa unataka kukanyaga. Asante Willy, alimshukuru. Kwa makini wakati mwingine. Mwanaume alimjibu na kumwachia, kisha taratibu akawa amerejea kwenye kufyeka na fyekeo lake ili aendelee kukata majani.
Merina, sauti ya Johnson ikawa imesikika, akageuka na kumtizama na William akatazama. Abe, mbona hujaniambia kama siku ya usafi leo? Jamani, ni mpaka nimelala na nikalala tena. Wewe mgeni ungepumzika tu, wenyeji tupo sisi hapa. Ah, wapi? Na mimi nataka baraka bwana. Mtaka mzizoe nyinyi tu. Kijana alikuja na mfagio wake mkononi. Karibu uchote baraka. Alafu nikwambie kitu. Chakula ulichopika usiku was so amazing sana yani. Mpaka baba mdogo mchungaji amekisifia sana na watu wote leo mchana. Hebu kipika tena ise. Jamani, mbona kilikuwa chakula cha kawaida tu kwa Johnson? Merina kama amejibu huku William akiwa anasikiliza. Ina maana kama Merina usiku amelala kwa mchungaji na huyu jamaa amelala kwa mchungaji pia. William akajiuliza akiwa anakosa amani kabisa huko kana anachezesha tu mfyekeo lake. Ese nauma. William alijikuta akiwa anakosa amani zaidi dhidi ya Merina na mwanaume huyo daktari, akaanza kupiga hatua kutaka kuondoka. Oh, hivi ulisema simu una sio? Dr. Johnson akamuuliza Merina. Kauli iliyomfanya William ashindwe kuondoka, akatamani kusikia maongezi hayo. Merina hana simu? Alijiuliza kwa mshangao, maana siku zote alijua simu zake hazipokelewi tu kwa makusudi kwa sababu ya hasira ya msichana huyo dhidi yake. Ipo ila iliingia kwenye maji sasa mpaka nikaitengeneze na sijui kama itapona. Hebu itazame hii hapa kama itakufaa. Johnson akawa amempa simu janja, Merina kaitazama, ni nzuri sana. Nini sasa ikaka? Ya kwako hiyo nilikuwa naitumia mimi, ila kwa sasa hivi ninayo nyingine tu nitainayotumia. Asante kaka, lakini siwezi kuichukua kwa kweli. Nitapata tu simu, tusijali. Safi sana Mary, usipokee. William akaongea kimoyomoyo kwa akiwa na tabasamu baada ya msichana huyo kugoma kuipokea simu yake alikuwa amepewa. Mary, chukua itumie tu, mimi na nyingine. Kumbuka kwamba uwaga unahitaji kuwasiliana na watu wako, ndugu jamaa na marafiki pia. Kuna nafasi za kazi zinaweza kukupita tu ukiwa haupo na simu. Wala sitadai chochote kile kwako, itumie tu, mimi nayo nyingine. Kaka nitachukua. Alimshikisha kilazima mkononi. Merina akageuka pembeni na kumwona William amesimama akiwa anawatizama. Kijana huyo haraka sana aligeuka na kujifanya kwamba yuko busy na fyekeo lake, akikatakata nyasi ambazo wala hata hazikuwepo, ila kulikuwa na mchanga tu. Kaka Johnson, usipoipokea nitajisikia vibaya sana Mary. Sawa, asante, lakini nitaitumia kwa muda tu mpaka hapo nitakapokuwa nimenunua ya kwangu siku za hivi karibuni. Wewe tu, lakini inategemea, naweza nisipokee tena. Johnson akajibu na kuendelea na kufagia tu. Wakati huo mama mchungaji alikuwa amesimama mita kadhaa na mwanamama mwingine, mzee wa kanisa. Una kijana mzuri sana, mpole, msomi. Mzee wa kanisa alimwambia, ni mpo wa mume wangu, anamuita mjomba. Sasa naona kabinti Kameli akanajisogezogeza sana. Naona hata mimi kimeshaanza kujigonga gonga tu hapo. Mchunge sana kijana wako. Anipo makini kuhakikisha kwamba apate kitu pale. Na hivi anaishi kwako, yani hata sijui mchungaji alifikiria nini ese akaamua kumhifadhi huyo msichana kwako. Yani nilipigana naye, lakini kama mnavyojua bwana mume wangu ni bwana huruma sana. Pia ni mtu mmoja mbishi kweli kweli. Akiamua jambo lake anataka lifanyike hivyo hivyo. Awe ndo mwanamke pale. Pambania nyumba yako shogangu. Kasichana kale kabichi bado. Anipo vizuri sana. Mama mchungaji alikuwa amemjibu mzee wake wa kanisa, na wakati huo huo Merina alifuatwa na msichana mmoja mbio mbio akiwa amesimama na Johnson. Mary, baba mchungaji anakuita. Kuna nini? Asijui wewe nenda tu ofisini kwake, ana maongezi na wewe. Msichana huyo alikuwa ameongea kwa sauti wote wakawa wamesikia. Merina akawa amemtazama Johnson ambaye alitikisa kichwa. Merina aligeuka na kuelekea ofisini kwa mchungaji. Mama mchungaji, kazi kwako. Binti huyo anaenda ofisini kwa mmeo. Usicheze mbali. Mzee wa kanisa alikuwa amenong'oneza mchungaji. Merina akawa ameelekea moja kwa moja mpaka ofisini kwa mchungaji na kubisha hodi, akaruhusiwa kuingia na kumkuta mzee akiwa amekaa kwenye kiti chake ofisini huku akiwa anaongea anagonga gonga meza. Alipomwona msichana huyo akatikisa kichwa kwa masikitiko. Alimtaka aache wazi mlango wa ofisi yake akae kwenye kiti na Merina akafanya hivyo. Abe baba, nimesikia unaniita. Ni kweli nimekuita, kuna mambo sio mazuri kutoka kwako. Sijafurahishwa nayo hata kidogo. Yapi baba? Asubuhi uliamka mapema alfajiri ukasema kwamba unaenda wapi? Nilienda kufuatilia kazi moja kwenye ofisi fulani hivi baba. Niliitwa kwenye interview. Merina, abe baba. Hebu kwa mkweli. Ni kweli baba, ndo nikakosa nafasi nikarudi na kuungana na wengine kufanya usafi kanisani. Alijibu kama mchungaji na mwanamama mzee wa kanisa wakiwa wamejibanza mlangoni wanasikiliza kinachoendelea ofisini ndani ya ofisi ya mchungaji. Hebu sema ukweli, ulikuwa wapi? Mimi ni kama babako, tafadhali niambie. Ukweli ndio huo baba, ni kweli kabisa, wala sikudanganya. Merina akajitetea na mchungaji akamtizama kwa kutikisa kichwa kwa masikitiko sana. Nimepokea malalamiko kutoka kwa watu wamedai kwamba umekutana nao leo ukiwa uko hotelini na mwanaume.
Hotelini? Nani mimi? Umeyasikia wapi tena ya baba? Kwa watu tena wenye heshima zao, akina mama hapa kanisani. Angelikuwa ni mmoja sawa, lakini sio mmoja, ni sita. Wamekushtaki kwamba uliwakuta kwenye kikao chao mgawani kule ukajibu jeuli na maneno ya kejeli ya kufanana na hayo mpaka tu wakawa wamedhalilika na kuaibika, yani uliwavua nguo kabisa. Baba mimi huyo? Hapana. Mbona mambo mageni kabisa ya jamani? Taarifa ndio hiyo, ndio kwa nimeletewa hapa kama mchungaji, naomba niwaite baadaye uwaombe radhi kwa ulichokuwa umekifanya. Lakini mimi baba sijafanya chochote kile, nitaomba radhi ya nini mbona? Merina, wewe ni binti mwelewa naamini. Unapoenda nje kufanya vitu vya ovyo watu wanakuona. Kumbuka wao wanasimama badala ya Mungu. Na ndio maana wanajaribu kukuonya na kukurekebisha. Wale ni watu wazima, huwezi kabisa kupishana nao. Umefanya dhambi, tubu, na umefanya makosa, kili kosa na uombe msamaha. Mchungaji akaongea kwa ukali. Merina hakuwahi kumwona baba huyo akiwa mkali namna hiyo. Aise, kazi unayo Merina. Upande mwingine Kenny bado alikuwa amesimama huku akiwa amejishika shavu baada ya kutandikwa kofi zito na mpenziwe Amy, rafiki wa Mariana. Na kuuliza tena kwa mara nyingine, yule msichana ni nani ambaye ameondoka baada ya kuniona mimi na mlikuwa mnafanya nini hapa hotelini tangu jana? Unathubutu kunipiga tena mbele za watu Amy? Kenny akarudisha swali. Usibadili mada, wewe jibu kwanza nilichokuuliza. Sina haja kujibu. Kenny akampita mpenziwe na kuondoka. Kenny simama, nimekwambia simama, nataka majibu. Amy akamkimbilia kwa hasira wateja na wahudumu wa kwenye mgahawa huo wakiwashangaa tu. Upande mwingine msichana Mariana alikuwa ndani ya gari la Alfred akionyeshwa picha yake na mwanaume ambaye alikuwa wakibusiana na kunyweshana juisi. Nahitaji majibu, nani huyo? Rafiki yangu tu, tulisoma wote chuoni. Oh, ndo mlikuwa mnafanya nini hapa? Tulikuwa tunafurahi tu. Ndo mpaka mlishana na kunyweshana namna hii? Kwani kuna nini cha ajabu hapo Alfred jamani? Kulishana tu na kunyweshana tu si uzungu tu jamani. Na hii mliobusiana? Alimuonyesha picha nyingine tena. Oh, nimeshakumbuka. Kumbe mkeo ndo ambaye amekuletea hizo picha. Basi alikuwa amefanya vyema au ulimkuwa umemtuma? Mimi nikamtuma mke wangu aje akupige picha, wewe una akili timamu kweli Mary? Usinitukane sasa jamani. Ningekuwa sina akili timamu ungenifuata na kumwacha wewe mke wako kijana. Kabla Mariana hajamaliza sentensi yake alishtukia kofi zito likitoa shavuni mwake. Kama uthubutu kumtukana mke wangu, never. Bana Sema kimeumana. Alfred. Mariana hakuamini macho yake baada ya kutandikwa kofi zito na mwanaume huyo mpenziwe ambaye ni mume wa mtu sasa, huku akiwa amebaki amejishika shavu. Samahani Mary, sikudhamiria, ni hasira tu. Mwanaume alijibu kwa unyonge huku akiwa anataka kumshika kumbembeleza baada ya tukio lake hilo la kumchapa kofi. Niache Mary, yaani unanipiga kisa tu mkeo. Amekuwa ni muhimu sana kunizidi mimi, si ndio? Sijamaanisha hivyo Mary, tafadhali hebu nielewe. Nikuelewe kwa lipi? Nimeshakuelewa tayari. Naenda, usinifuate. Alijibu kwa anafungua mlango wa gari hilo na kushuka. Alfred akawa ameshuka haraka akiwa anamfuata nyuma nyuma. Mary, tafadhali nisikilize. Alijaribu kumsimamisha mwanadada huyo ambaye alibaki akiwa hajakubali kusimama kabisa. Huna haja ya kunifuata Alfred. Mimi na wewe sidhani kabisa kama kuna kilichobakiza. Mary, nisamehe. Sikukusudia kufanya vile, please please. Imetosha Alfred. Alijibu kwa anaendelea kutizama, akarudi upande ule wa hotelini. Wakati huo magari yalikuwa yameanza kupiga honi, gari la Fred lilikuwa limeziba njia barabara. Ikabidi asimame na kumtizama tu mwanadada huyo wakati anaondoka, na akageuka kurudi kwenye gari lake huku akiwa amejishika kichwani. Lengo lake bado ni kumfuata Mariana ambaye alikuwa amesimama na kunyosha mkono akitaka kusimamisha pikipiki aliyodhani kwamba ni bodaboda. Lakini ilipokuwa imesogea karibu aligundua kwamba ni Kenny ambaye alikuwa ametoka hotelini baada ya kugombana na Amy mpenziwe aliyekuwa amemwacha. Kenny alisimamisha pikipiki. Mary, umerudi kufanya nini tena hapa kwani si ulishaondoka? Alimuuliza kwa angaza macho kutazama mpenziwe Amy alikuwa amemwacha hotelini asije akatokea kuna kuja kuwaona. Kuna mtu ambaye alikuwa nimekutana naye hapo kanitibu watu. Mtu gani tena? Panda haraka sana sije akatuona hapa likawa ni bara. Akijua ni wewe anaweza kuniua kabisa huko kuua wewe. Hawezi kujua na hata kuja kujua. Mariana kama amejibu na kupanda kwenye pikipiki hiyo, na pembeni kulikuwa kuna gari aina ya taxi ambalo Amy alikuwa amekuja nalo. Kwenye gari hilo kulikuwa kuna mwanadada mdogo wa Amy ambaye alikuja na dada yake, lakini yeye alikuwa amebaki ndani ya gari akiwa anamsubiria. Aliyekaa nyuma huku dereva akiwa ameegemea usukani na kuchapa usingizi. Mdogo wake Amy akawa ameshuhudia tukio la Kenny kumpakiza Mariana kwenye pikipiki huku akiwa anachukua simu yake na kuwarekodi video kabisa.
Aise, kumbe kweli kulacho kinguoni mwako. Yaani huyu Mary ndiye anayemzunguka Amy pamoja na dada kumsaidia kwenye mambo mengi sana, anamfanyia mambo kama haya. Aliongea mwenyewe akiwa anawatizama wao wawili walipokuwa wanaondoka na pikipiki baada ya kuwarekodi video fupi. Akashindwa kuvumilia na kushuka kwenye gari, ndipo akamkutana na dada yake ambaye alikuwa analia huku akiwa ameshikwa na hasira. Akamshika mkono na kumsimamisha mwanadada huyo ambaye alikuwa anataka kuendelea kumfuata Ken ambaye alikuwa amekwisha kuondoka tayari. Dada, mdogo wangu, yani Ken ameamua kunifanyia mimi hivi kweli? Aliongea kwa masikitiko sana. Hata mimi nimeshangaa dada. Yaani mpaka mtu mwenyewe ambaye alikuwa na shemeji hotelini ndo ambaye amenishangaza zaidi. Mdogo wake alimjibu huku akiwa anaingia ndani ya gari hilo. Umeshangaa nani huyo? Unamfahamu? Sio mimi tu ambaye ninayemfahamu. Hata wewe mwenyewe dada unamfahamu kabisa vizuri tu. Nani hebu niambie? Amy aliongea kwa shauku sana akiacha kulia, kana tamani kumfahamu huyo mwanamke ambaye alikuwa na mpenzi hotelini. Huyu hapa dada. Alionyesha video kwenye simu akawa ameitazama akiwa ametoa macho baada ya kumuona mtu alikuwa asiyemtegemea kwamba alikuwa anatembea na mpenzi wake Ken. Mary, jamani wewe ndo ambaye kunifanyia hivi kweli? Amy aliongea kwa hasira sana ilizochanganyikana na uchungu wakati akiwa anatazama video hiyo aliyokuwa akionyeshwa. Upande mwingine Merina katoka ndani ya ofisi ya mchungaji akiwa amenyong'onyea baada ya kukaripiwa na mzee huyo kutokana na tuhuma alizokuwa anashutumiwa ambazo hakuzijua zimetokea wapi. Alitembea kwa mwendo wa taratibu akiwa amejaa mawazo mengi sana kuhusu maneno ya mchungaji aliyokuwa amemwambia. Mchungaji na mwanamke mzee wa kanisa, kaone kwanza kanavyotembea kwa huruma ise kama mtu vile, kumbe ni kashetani tu kenye miguu miwili. Mama mchungaji aliongea kwa kiwa na sonya. Tena uwe makini, maana akiendelea tu kukaa hapo kwako hapo unaweza kumkosa hata huyo mmeo mchungaji. Ah, thubutu. Unadhani kwamba ataendelea kukaa kwangu siku nzima? Hey, sahau kabisa hilo. Mchungaji aliapa wakati msichana huyo alipokuwa amewapita walipokuwa wamesimama pembeni baada ya kusikiliza kilichokuwa kinaendelea ofisini. Mary aliitwa akageuka na kukutana na kijana Johnson, ndugu wa mchungaji. Abe, kila kitu kipo sawa? Ndio. Mbona umenyong'onyea hivyo? Hamna, nipo sawa. Alijibu akielekea kanisani ndani, akawa amekaa kwenye benchi, William akiwa mita kadhaa amesimama akiwa anamtizama. Mary amepatwa na nini? Mbona alivyoingia ofisini kwa mchungaji sio kama alivyokuwa ametoka, lakini kwa nini ajali wakati alikuwa na kichwa huku akiwa anamtizama mwanadada huyo na kijana Johnson wakiwa wanaingia ndani kanisani. Merina akakaa kwenye benchi huku akitafakari kile alichokuwa ameambiwa na mchungaji ofisini. Ni akina nani walikuwa wamezungumza maneno hayo juu yangu mimi? Mbona sio mimi ndio nimefanya yote? Hawa kina mama wameniona wapi? Mbona wananisingizia? Alibaki na maswali yasiyokuwa na majibu. Mary, Johnson alikaa pembeni yake. Abe, inaonekana kabisa kwamba upo sawa. Hapana, nipo sawa tu, ila ndivyo. Mary, nakuomba mara moja. Kabla Johnson hajamaliza sentensi yake, aliitwa. Wote akamwona William alikuwa amesimama pembeni akiwa anawatizama. Safari ya kutaka kubaki nyuma, alijitutumua tu na kushindwa kuvumilia kama kumuona Mary yupo kwenye shida na asijue. Samahani kaka, unaona tunaongea wawili hapa, nadhani kwamba ingekuwa ni busara kama ungetuacha kwanza. Sijaongea nawe kaka, samahani. Nimeongea na Mary. William akamjibu jamaa huyo ambaye alimtizama kwa macho makali sana. William, nataka kitu gani? Mary kama amezungumza, kuzungumza nawe mara moja. Mary, achana naye huyo. Sioni kabisa kama ana maana sana. Samahani Johnson, ngoja nikamsikilize kwanza. Mary usi. Johnson aliongea akiwa anamshika msichana huyo mkono kwa msisitizo asiondoke. William alichukizwa na kitendo hicho cha Mariana kushikwa. Alimkamata mkono mwanamume huyo huku akiwa anatazamana kama paka na panya. Hivi unajiona nani wewe jamaa? Yaani mpaka unasubutu kumshika Mary? Aliongea kimoyomoyo bila hata kutoa sauti, lakini macho yake yalikuwa yanazungumza. Kama nataka vita na mimi kwa sababu ya huyo msichana kijana, basi hapa utakanyaga moto. Wewe sio dereva kabisa. Johnson naye amejibu kimoyomoyo bila hata kutoa sauti, ila macho yake yalikuwa yanazungumza. Kazi ipo. Huku akiendelea kutazama na William aliondoka na Merina. Akimwacha Johnson akiwa anamtizama tu kwa hasira, akainuka na akatamani kuwafuata lakini asingeweza kufanya hivyo, kama amekaa pale pale kwenye benchi alipokuwa ameachwa. William akazunguka na msichana huyo nyuma ya kanisa mita kadhaa mpaka chini ya mti mmoja hivyo, akasimama wawili kwa wanatazamana. Una shida gani Mary? Sina shida yote ile Willy. Unanidanganya. Kwa nini nikudanganye? Tangu natoka ofisini kwa mchungaji nimekuwa nikibadilika ghafla. Ni wewe ndio umeniona hivyo, lakini mimi nipo sawa tu kabisa. Okay sawa, naomba tuonane leo baadaye tuzungumze zaidi kama utojali. Wapi? Popote pale nitakapokuwa nimekwambia. Wawili tu? Ndio wawili. Siwezi. Haituleta ushuhuda mzuri.
Sisi si watoto tena Mary. Lakini wili sisi ni Wakri. Tuonane baadaye tafadhali. Wawili mimi na wewe tuna mengi sana ya kuzungumza. Akamsisitiza kwa anamshika mkono na hakuishia tu hapo, akambusu shavuni ghafla bila hata taarifa. Mwanadada akabaki kwa amedua. William hakujali, akawa ameondoka taratibu akimwacha Merina akiwa amesimama pale pale huku akiwa amejishika shavuni akimsindikiza kwa macho mpaka alipokuwa ametokomea. Wakati huo kijana Johnson alikuwa ndani kanisani akizunguka zunguka tu baada ya kitendo cha Merina kuchukuliwa mikononi mwake, kitendo kilichokuwa kimemkera sana. Hivi anaonaje yule jamaa? Ananichukuliaje labda? Ananiweza au? Akajiuliza mwenyewe toka anajikuna kichwa. Johnny aliitwa akageuka na kumwona shangazi yake mama mchungaji. Auntie, si umemaliza kazi? Ndio nimemaliza. Vipi? Kuna kazi nyingine tena ambayo nataka unipe? Nataka unisindikize nyumbani, unibebe na huu mzigo hapa. Haina shida auntie, twende tu. Haraka maana nataka kurudi tena, kuna kazi nifanye hapa mara moja. Hebu twende nyumbani huko. Unataka ufanye kazi zote hizo wewe mwenyewe tu, umekuwa punda. Si watafanya wengine? Alimwambia, ah shangazi bwana, mambo yako yanachekesha kweli. Si tunasaidiana tu na wengine. Haya, tanguliaga basi nyumbani, mimi nakuja. Haya auntie. Johnson akawa ameongea kwa kiondoka kwa tabasamu. Shangazi yake huyo mama mchungaji akamtizama kwa tabasamu. Mbona unamtizama sana hivyo mwanao? Eti kuna jambo nini? Mzee wa kanisa ambaye ndiye rafiki yani shoga yake wa karibu akamuuliza kwa kumnong'oneza. Unaongea kuhusu nini wewe? Naongea kuhusu wewe na mwanao, mpwa mumeo. Unajifanya unisikie au? Mawazo yako tu yamejaa dhambi dhambi tu, wala mimi siwazi kabisa ujinga kama wewe. Kama namtaka mwanangu niambie nikuunganishie tu, ili mradi tu nipe posho. Asisema namtaka, ila kwa sababu umenipa ruhusa basi mimi siwezi kabisa kuchezea bahati, nitajaribu. Mtu mzima kama wewe si unataka kumbemena tu mwanangu wewe? Akataka kubemenda saila akikubali, naenda naye. Napendaga damu moto moto mimi. Ah, thubutu. Uthubutu kumsogelea mwanangu John, nitakuvuruga. Mama mchungaji alimuonya mwanamume huyo mzee wa kanisa. Nisithubutu hiyo vipi bwana? Kwani unamtaka wewe au? Ndio nimeshakwambia hivyo. Ah, kawe. Nitajaribu bahati yangu bwana, wala sikusikilizi. Mzee wa kanisa alimwambia mama mchungaji ambaye alimsonya. Wakati nataka kuijaribu hiyo bahati mimi na kuangalia tu. Wakati chakula chenyewe kipo ndani ya nyumba yangu alafu eti ukile wewe thubutu. Lazima ale mwenye nyumba kwanza ndo na wewe mgeni upewe makombo. Subiri tuone. Mama mchungaji aliongea kwa kiwa na sonya, akaongea kwa sauti ya chini chini ya rafiki yake shoga yake huyo wa karibu na msiri wake, wakimzungumzia kijana Johnson. Mama mchungaji akawa ameondoka taratibu kuelekea nyumbani kwake, mumewe mchungaji akiwa hayupo, ameenda kwenye semina. Alipofika aliingia mpaka sebuleni na kumkuta kijana huyo akiwa ameinama anapanga panga vitu vizuri. Akamfuata taratibu na kwa wasiwasi akataka kumgusa, lakini Johnson anainuka na kugeuka. Oh shangazi, umeingia saa ngapi? Mbona sijakusikia? Asa hivi tu, pole Johnson jamani, nimekubebesha mavitu makubwa makubwa eh. Havina ukubwa gani hivi? Mbona vidogo vidogo tu vishangazi? Vikubwa bwana, angalia mpaka kifungo chako cha shati kimejifungua tu, ngoja basi nikuweke vizuri. Alimwambia akamsogelea karibu na kumshika kifungo chake cha shati kijana huyo mpwa mume wake, akamfunga huko akiwa anamtizama usoni kwa kurembua macho. Asante shangazi. Johnson akamwambia alipomaliza kumfunga kifungo. Karibu tena. Mwanamume huyo ambaye ni mdogo kwa mjomba wake, ni mchungaji, alimwambia kwa tabasamu na kugeuka kutaka kuondoka, lakini Johnson alishasoma alama za nyakati kuwa mwanamama huyo kuna kitu alichokuwa anakitaka kutoka kwake. Akamwona kumdaka mkono asiondoke na kuishia hapo, akamshika kwa kumvuta kifuani kwake, kisha kama amesogeza midomo yake taratibu akaanza kubadilishana mate wakiwa wawili tu ndani ya nyumba. Upande wa pili, Mariana alikuwa chumbani kwake amejilaza kitandani, simu ikaita. Alipotazama namba ilikuwa ni ngeni, akapokea bila hata kuzungumza. Mariana, sauti ya kike ikasikika upande wa pili wa simu kwa unyonge sana. Nani mwenzangu? Suzanne mke wa Rufedi. Shida yako? Kama mwanamke mwenzio nilikuwa nakuomba sana achana na mume wangu. Sipendi kabisa nifikie hatua mbaya kuweza kufanya mambo ya ajabu. Napenda tumalize kwa amani. Mwache mume wangu na mambo yako tu hapa nyumbani, kila kitu ni ugomvi tu. Akirudi hatuelewani kabisa na najua chanzo ni wewe. Hivi umempa nini mume wangu kwani ambacho hawezi kabisa kukitoa ikawa ni amani? Amuulize mwenyewe na mwambie niache. Asiponiacha basi mimi simwache. Kizuri kuna na nduguyo. Alimjibu majibu ya kejeli na dharau, na wakati huo simu yake ikawa imeita tena. Akatazama namba, ilikuwa ni rafiki yake shoga yake Amy, mpenzi wa Kenny. Hello, Amy aliongea kwa utulivu sana. Amy, uko wapi? Home baby, niambie. Njoo basi home, nina bonge moja surprise kwako best yangu. Udugu wangu. Wow, kwa ajili yangu Amy? Ndio mpenzi wangu.
Ni wewe tu kwa ajili yako. I'm coming my love, haraka sana. Karibu sana dear, I'm waiting for you. Okay, thank you. Madam Mariana kajibu kwa akiwa anakata simu, na wakati huo upande wa pili mwanadada Amy rafiki yake alikuwa yuko mbele ya friji sebuleni kwake akiwa ameweka glasi mbili za juisi. Karibu sana Mary, huu ndio utakuwa mwisho wa urafiki wetu na mwisho wa maisha yako pia. Aliongea kwa akiwa anamimina sumu ya unga kwenye moja kati ya glasi hizo za juisi na kuitikisa tikisa. Lazima likufe jitu mwaka huu. Unaambia mama mchungaji na mpo wa mume wake mchungaji Dr. Johnson, kijana aliyekuwa ameanza taaluma yake ya udaktari miezi michache tu, walikuwa wamesimama kinyonya na mate sebleni. Mwanamume akiwahi mapema kujiweka kwa kijana Johnson kabla ya rafiki ni shoga yake ambaye ni mzee wa kanisa hajamuwahi kwa sababu alianza kumwongelea kijana huyo. Mikono ya Johnson ilikuwa kiunoni mwa shangazi yake wakiwa wawili tu sebleni, kisha midomo yao ikaachiana. Auntie, alimuita kwa sauti ya chini Johnson. Hapana, mjomba akijua litakuwa ni tatizo sana ile. Hatoniamini tena na ananiamini sana. Hawezi kujua Johnson. Hii ni baina yangu mimi na wewe tu. Na iwe hivyo auntie, tafadhali sana usivunje uaminifu wangu. Labda wewe ndio uropoke. Shangazi yake alimjibu. Wawili hao midomo yao ikarudiana tena taratibu, akawa ameanza kushikana shikana na kupapasana huku akiwa ananyana mate. Mama mchungaji akamwonyesha kijana huyo mlango wa chumba atangulie. Akafanya hivyo na akaufuata mlango wa sebuleni akawa ameufunga kwa ndani, funguo akawa ameweka mezani taratibu na kwenda zake chumbani kwenye chumba cha wageni cha kijana huyo. Akamkuta akiwa amekaa kitandani anamsubiria. Kwa nini tusingetafuta mahali pazuri pa kujiburudisha kuliko ndani anti? Hakuna mtu kwa sasa hivi na mjomba wako ameenda kwenye semina. Hakuna atakaye kuja saa hizi, na hata kama akija atakuta mlango umefungwa, basi ataishia nje tu, hawezi kuingia ndani. Alimjibu huku akiwa anageuka na kumpa mgongo kijana huyo, akimtaka mfungue zipu ya gauni lake la kitenge. Johnson alisimama na kushusha zipu hiyo taratibu na kisha kama amemshika kiuno mwanamama huyo huku akiwa amemkumbatia kwa nyuma, alimbusubusu shingoni. You are so beautiful auntie. Hujui tu vile ambavyo nilikuwa nakuwaziaga. Akamnong'oneza sikioni. Uongo huo. Kwa nini kudanganye? Akamuuliza na kumgeuza mwanamama huyo, kisha kama amemsukuma akimwangusha kitandani kama mzigo, kisha kama amefungua mkanda wake wa suruali naye pia akamepanda kitandani mzima mzima. Wakati huo mwanadada Merina akirejea nyumbani hapo taratibu akiwa na funguo mkononi aliokuwa ameachiwa na mchungaji. Mama mchungaji akiwa hana habari kabisa kama ufunguo mmoja nao Merina ameachiwa na mumewe, akagonga mlango kidogo na kujaribu kama uko wazi. Alipokuta ukiwa umefungwa kwa ufunguo kwa ndani, akawa ameingiza ufunguo na kuingia moja kwa moja mpaka sebuleni ndani. Mama alimuita mama mchungaji kwa sauti ili ajue kama kuna mtu ndani. Chumbani zoezi kati ya mwanamama huyo na kijana Johnson lilisimama. Wakiwa wameshavuana nguo tayari, wakiwa hapo kwenye maandalizi ya mwisho kabisa ya kuvunja amri ya sita. Oh, auntie Merina huyo. Amefuata nini tena huyu naye? Walikurupuka kitandani haraka haraka kweli kweli. Upande mwingine mwanadada Meliana anawasili nje ya geti la nyumba aliyopanga rafiki yake ni shoga Kemi, akiwa na mkoba wake begani. Baada ya kumlipa dereva bajaji, anafunguliwa mlango na mdogo wake Emi ambaye alikuwa amemkaribisha mpaka ndani na kumpokea mkoba wake. Alipokuwa amefika sebuleni, alimkuta Emi akiwa ametulia sebuleni anatazama televisheni. Wow, Mary wangu jamani. Aliinuka na kumpokea akiwa anamkumbatia. Emi wangu, karibu sana. Hatimaye umekuja nyumbani, lakini baada ya kusikia kwamba kuna surprise. Jamani, ndo unanisimanga au yameshakuwa hayo? Ina maana mimi sijaki kwako Emi? Alimuuliza huku akiwa anakaa pamoja wakiwa wameshikana mikono. Unakuja ila kwa kubipu sana yani. Mambo mengi sana Emi. Ila ukisikia surprise sasa wala hata ulazagi damu wewe. Yaishage jamani mwe. Dada, unakunywa kinywaji gani? Mdogo wa Emi akamuuliza. Tulete glasi za juisi kwenye friji uje nazo hapa tunywe tu enjoy kabla sijamuonyesha surprise yake nzuri. Emi akawa amemjibu mdogo wake. Alitikisa kichwa na kufuata friji huku dadake akiwa anamfuatilia kwa umakini mkubwa sana. Macho yake kwenye glasi hizo za juisi akiwa anatazama mdogo wake asije kabisa akabadilisha upande aliokuwa ameweka sumu kwenye glasi kwa ajili ya mwanadada Mariana, rafiki yake huyo, shoga na ule wake ambao uko salama hajaweka chochote kile. Glasi hizo mbili za juisi mpaka zinatoa mezani, akajiridhisha kabisa kwamba yenye sumu alishaiona tayari, na kwa bahati mbaya mdogo wake bila hata kujua akamwekea dadake upande wake. Karibu sana, mdogo wake amemwambia. Asante sana mdogo wetu. Mariana alijibu akataka kuchukua glasi ya juisi ya upande wake, lakini Emi akawahi kwa sababu ilikuwa ni salama. Ila iliyokaa kwake yeye mwenyewe ndio ambayo ilikuwa na sumu. Ngoja mimi nichukue hapa glasi iliyotoka kijasho kingi sana, napendaga sana.
Akaongea kwa anabadilisha glasi. Una mambo Emi, yaani hujaachaga tu kuchagua chagua. Tangu jioni ndio upo hivyo hivyo yani. Yaani Meli yaacha tu, sijui katabia nitakaacha lini mie. Aliongea kwa anashika glasi hiyo ambayo ilikuwa iko salama ambayo alikuwa amemwekea Mariana, akaanza kuinywa huku Mariana mwenyewe akibaki na ile ambayo ilikuwa imetiwa sumu. Akanyanyua akaipeleka kinywani taratibu ili anywe. Emi alimsindikiza kwa macho kwa kitabasamu, lakini muda huo huo simu yake alikuwa ameweka mezani kaita, akaichukua na kupokea huku akiwa ameshikilia glasi ya juisi mkononi. Samahani kwa kinachokifanya Mary rafiki yangu, lakini ulichonifanyia wewe ni kikubwa zaidi ya hiki. Wewe sio wa kutembea na mpenzi wangu mimi Kenny. Sijawahi kuwaza kama kuna siku eti ungefanya upuuzi kama huo. Emi aliongea kimoyomoyo huku tabasamu likiwa linampotea usoni na uso wa hasira ukawa unaingia, akimwangalia rafiki yake ni shoga yake huyo kana kwamba kuna jambo ambalo alikuwa analingoja kwa hamu limtokee. Wakati huo mdogo wake akawa amerudi ili kuweza kulifunga friji. Kabla hajalifunga kama amekutana na vijiungaunga hivi vimwagia kidogo kwenye friji vya rangi ya ajabu ajabu hivi. Pale alipokuwa amechukua glasi ya juisi vikionekana vimechanganywa changanywa kwenye juisi. Akaguna tu na kulifunga, kisha akawa ameingia chumbani kwa dada yake kutafuta kitu. Akalifuata kabati na kuanza kupekua pekua mpaka kwenye drawer, na ndipo alipokuwa amekutana na kijipakiti kidogo kilicho kimeachwa kikiwa kina rangi kama ya unga unga ule uliokutoka kwenye friji kimwage kidogo. Ni nini hiki? Mbona sijai kabisa ukiona? Alikigeuza geuza kipakiti hicho akawa amekutana na maandishi yaliyomshtua sana. What? Sumu? Alishikwa na butwaa na kukitupa chini, akawa amefungua mlango akatoka mbio mbio akaelekea sebuleni akamkuta dada yake ameshaanza kunywa juisi na Mariana rafiki yake dada yake alikuwa amepeleka glasi yake kinywani ili aanze kunywa funda la kwanza. Msijue dada, zina sumu hizo juisi. Aliwapigia makelele Mariana akashtuka na kushusha haraka haraka glasi hiyo mkononi. Huyu anaharibu sasa. Emi akaongea kwa sauti ya chini kwa hasira, mdogo wake akafunga breki mbele yao. Unasemaje? Mariana akauliza akiwa ametoa macho. Kuna sumu humo kali sana, msinywe. Acha uongo, mimi mbona nimesha kunywa. Emi aliongea kwa hasira. Wakati huo Mariana alikuwa ameshaimwaga ile juisi chini sakafuni kwenye marumaru. Sakafu ilibadilika rangi pale pale alipokuwa amemwagia. Akainua uso wake na kumtazama rafiki yake ni shoga yake huyo. Bana, kitakachokuwa mara hapo, kumbuka upande wa pili ni kwamba bibi wa kuitwa Merina ameingia ndani ambako mchungaji yuko na mwanae wa mpwa wa mchungaji mume wake. Lakini upande huu Mariana tayari ameshashtukia mchezo kwamba Emi alikuwa ameshamwekea sumu. Nini kitakachokuwa na itakuwaje ikawaje baada ya hapo? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 kuendelea na burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Double Mary, yani Mary mapacha hawa. Kumbuka ni kwamba Mariana anapokea tuhuma za binti Mariana wakati akiamini kwamba Mariana ndio Merina. Bado tutakuwa na wakati mgumu sana mpaka ije ijulikane kwamba kuna mtu anaitwa Mariana sio Merina. Kazi anayo binti Merina. Lakini pia William amemwambia kwamba wakutane mida ya usiku hivi wapate kuongea wewe peke yao tu wapate kuzungumza. Je, William anataka kumwambia nini binti Merina? Kilichoendelea msikilizaji ni kukaribisha sana katika sehemu ya ndani ya SMix App, sehemu ya 5 ipo. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie simulizi yetu kwa uzuri kabisa mwanzo mpaka mwisho. Sehemu ya 10 itakuwa ndio mwisho wa simulizi. Tukutane huko na bye bye.